Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele ametangaza Januari 28, 2025 kuanza kwa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa siku 7 kwa mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma kwa halmashauri ya wilaya za Madaba na Namtumbo na Tunduru. Jaji Mwambegele amesema hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa tume na wadau wa uchaguzi kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika ukumbi wa Benki Kuu ya Tanzania mjini Mtwara.
Leo tupo hapa Mtwara, wenzetu hapo mkoa wa Lindi na halmashauri tatu za mkoa wa Ruvuma nilizozitaja hapo awali, ikiwa ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu na wapiga kura. Zoezi hili litatekelezwa kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 28 Januari 2025 na kukamilika tarehe 3 Februari 2025, na ambapo vituo vitakuwa vinafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni.
Mkoani Lindi, mkutano wa aina hii umefunguliwa na makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Mbaruk Salim Mbaruk, ambaye ametahadharisha wananchi kutojiandikisha zaidi ya mara moja, ambapo kufanya hivyo ni kosa kisheria.
Kujiandikisha kwa mpiga kura zaidi ya mara moja ni kosa la jinai kwa kuzingatia masharti ya kifungu 114 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinaeleza kuwa mtu yote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la jinai, na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi ya shilingi 100,000 na isiyozidi 300,000 au kutumikia kifungo cha kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 gerezani au vyote kwa pamoja, yaani kulipa faini na kifungo gerezani. Hivyo natumia fursa hii kuwaasa wananchi kujiepusha na kosa la kujiandikisha zaidi ya mara moja, na niwaombe wadau mliopo hapa mkawaelimishe wananchi kwamba wakajiandikishe mara moja na kwenye kituo kimoja ili kuepuka uvunjaji wa sheria.
Mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Kailima Ramadhan, pamoja na mambo mengine, akazungumzia umuhimu wa viongozi wa vyama vya siasa kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Tume inategemea kuona viongozi wa vyama vya siasa wanaohamasisha wanachama, wafuasi na mashabiki wao kujitokeza kwa siku zote 7, badala ya kusema siku 7 hazitoshi. Mara zote siku hazitoshi kama kutumia ipasavyo. Haitokea siku ambazo zikatosha. Hivyo tutumie majukwaa na mitandao yetu kuhamasisha watu katika mkoa wa Mtwara na maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mtwara kujitokeza kuandikishwa kwa wapiga kura kama wana sifa za miaka 18 au zaidi au watimiza umri huo wakati wa uchaguzi. Lakini wale ambao pengine wamehama kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine, na wale ambao wanadhani kadi zao zimeharibika au zimepotea, ndio wakati wao huu tuwahamasishe. Na wale ambao wanadhani wanaweza kubadilisha taarifa zao kwa sababu jina limekosewa, sasa wanaweza kutumia fursa hii. Ndio jukwaa ambalo tunaomba viongozi wa vyama vya siasa.
Naye mkurugenzi wa idara ya habari na elimu ya mpiga kura Bi Giveness Aswile, ambaye amewasilisha mada ya mkurugenzi wa uchaguzi mkoani Lindi, akajielekeza pia kwa kundi la viongozi wa dini kutokana na umuhimu wao katika jamii.
Viongozi wa dini mtakaposimama kwenye madhabahu, kwenye mimbari, kuwahamasisha wananchi kushiriki zoezi hili si dhambi wala halijakatazwa. Tukitumia maeneo yetu na fursa zetu kuwaambia jamani, tarehe 28 zoezi linaanza mkoa wa Lindi, vijana mliotimiza umri wa miaka 18 na mtakaotimiza umri wa miaka 18 nendeni vituoni mkajiandikishe. Hatujakiuka sheria yoyote, kwa sababu hatujapiga kampeni, hatujasema mchague wa chama fulani.
Changamoto inapokuja, tunapochukua nafasi ya mtu akikuona na unavyozungumza anajua huyu chama B, ukikuona unavyohubiri anajua huyu ni chama hiki. Kwa hiyo tunawaomba hili la kuwahimiza watu, kuwakumbusha tarehe 28 mpaka tarehe 3, hili la kumwambia mtu wewe uliyejiandikisha 20 na 20 15 huna shida yoyote, usiende kituoni. Tume iko chini ya miguu yenu, hilo mtusaidie kulifanya. Tuko pamoja na nyinyi na ndio maana tumewaalika hapa, na mmetusaidia sana toka huko tulikotoka viongozi wa dini, kwa sababu mkisimama katika maeneo yenu mkisema linatekelezwa kama lilivyo. Kwa hiyo tume tuna imani kubwa sana na nyinyi katika eneo hilo.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huu wa tume na wadau wake wa uchaguzi wakazungumzia maandalizi haya ya uboreshaji kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Hii imekuwa ni baraka kwetu, hasa pale tume inapokutana na wadau wake. Mathalan leo tumekutana na wahariri wa vyombo vya habari, lakini wazee maarufu, viongozi wa dini pamoja na watu toka maeneo tofauti ikiwemo waandishi wa habari wenyewe. Na hawa ndio watu wenye jukumu la kupeleka taarifa sehemu fulani. Na kwa kugusa haya mazingira yote, tunayo nafasi ya kufikisha taarifa sahihi ili tuweze kupata wale ambao watatupatia viongozi wanaostahili na watakaotuletea maendeleo katika taifa letu la Tanzania, hasa kuelekea uchaguzi mkuu ambao tunategemea unakwenda kufanyika miezi kadhaa ijayo. Kwa huu ni wakati mzuri wa kujiandaa.
Wito wangu kwa wananchi wote wa Lindi ni tujitokeze na tuzitumie siku zote 7 kwa ajili ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, ikiwa ni sehemu mojawapo ya wewe kupata haki yako ya kikatiba ya kumchagua yule mtu ambaye unamtaka.
Niseme asante sana kwa sababu halikuendeshwa kwa ubaguzi. Tulikaa pamoja watu wa aina zote ili kujifunza kitu hiki muhimu kwa ajili ya kuboresha kadi zetu kwa ajili ya uchaguzi unaokuja. Kama Mtanzania, nitoe rai kwa Watanzania wote na hasa ndugu zangu wa Mtwara, itakapofika tarehe 28 tusipuuze, tusichukue maneno ya pembeni, tuone ya kwamba jambo hili ni muhimu kwetu kwa sababu taifa hili ni la kwetu, ili tuende tujiboreshe kwenye daftari la mpiga kura ili tuwe na haki ya kuchagua viongozi tunaowataka.
Mkutano wa siku moja wa tume na wadau wa uchaguzi umekamilika hapa mkoani Mtwara, mkutano ambao umefanyika katika ukumbi wa Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mtwara. Kubwa zaidi, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ametangaza kuanza kwa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa ya Lindi na Mtwara pamoja na halmashauri tatu za mkoa wa Ruvuma ambazo ni Madaba, Tunduru na Namtumbo. Kutoka katika ukumbi huu wa Benki Kuu hapa Mtwara, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.